Kwa ufupi, mimi ni mwana maombi jamani. Siku zote naamini kwenye kuomba kile kilicho bora, na ukiomba Mungu huyu huyu anakupa. For the first time nimekutana na mume wangu mtarajiwa, ilikuwa ni stendi ya basi. Tulikuwa tunaibiana kuangaliana though, yani hivyo
Kijicho cha upande kile.
Yeah, and tukapanda daladala moja, tukasalimiana kimya. Mimi nilitangulia kushuka. Mwenzangu akawa alivyoniona nashuka akanifuata. Tukatembea kwa kupiga story. Kwa hiyo urafiki wetu ulianzia hapo mpaka kufikia hapa.
Wow. Eh bwana, huyu mzanaki sio mchezo ndugu yangu. Nipe tano bwana ndugu yangu. Kwa hiyo nyie mlipanda daladala moja, si ndio hivyo eh? Ile daladala ikaenda ikaenda, wewe ulikuwa unashuka kituo cha mapema, afu yeye anatakiwa ashuke kituo kinachofuata. Lakini ulivyoshuka kile kituo, blaza akakaa kama dakika moja akaona kuna kitu hakiko sawa, naye akashuka. Eh bwana blaza, ulikuwa unaelekea wapi?
Alipoteza network.
Asante sana ndugu zangu wageni waliko, mabibi na mabwana, hiyo inatuonyesha namna gani ukuu wa Mungu ulivyo. Binti alikuwa anamwomba Mungu ampatie mwanaume sahihi, na mwanaume sahihi huyo alimpata akiwa anasubiria daladala, na hatimaye akapanda daladala moja na huyu kijana hapa. Leo hii safari yao yote hiyo ya daladala imetukutanisha huku.
MC Kato Kisha baby.